Hivi karibuni niliibiwa, mimi ni wakala mdogo. Alikuja kijana dukani kwangu, bahati nzuri nilikuwa nimemweka kijana mwingine pembeni tena tofauti na mimi wakala mkuu. Alipokuja huyo kijana akawa amemwomba yule kijana simu. Alipomwomba simu akawa amesajili namba yake mle na akaiandika M-Pesa. Baadaye akawa ametoa, kabla hajatoa hela akawa ameangalia muamala uliokuwa humo kwenye simu. Alipoisoma ilikuwa kama 322,000. Alipoangalia akaenda akatengeneza message. Akatengeneza message ya shilingi 500,000 akajumlisha na ile shilingi 300,022,000 ikagonga 800,000. Akatoa kwa yule mtoto akapewa 500,000 kamili. Baadaye tena akaenda akatengeneza message kwa jinsi alivyotoa kwa haraka haraka, akatengeneza message ya shilingi 650,000 akawa amejumlisha na ile 800,000 kagonga 1,400,000, akawa tena amepewa cash money. Lakini kijana yule ile namba aliyoitumia, kila utakapokuwa unaipiga unaambiwa hii namba imeunganishwa kwenda sehemu nyingine. Labda nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo. Kwa nini tunapopiga hiyo namba tunaambiwa hii namba imeelekezwa kwenda namba nyingine? Tofauti na hapo, huyu mtu nilijaribu kumfuatilia kiundani zaidi mpaka nikaangalia kwenye mitandao ya kijamii, anatumika sana Instagram na yumo. Na hata siku moja amekuja tena dukani akanikuta mimi mwenyewe, akajaribu kutoa shilingi 1,200 kwa namba nyingine, lakini jina ni lile lile. Na muhifadhi, na kama nitahitaji kutoa nani ushirikiano nitamuonesha alipotapeli huyu vitendo anavyovifanya. Nashukuru sana.
Asante.
Hii imekuwa desturi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza kuongea na makundi mbalimbali masuala ya kiusalama. Na leo hii waandishi wa habari kama mlivyoona hapa, tumewaita wadau au mawakala wanaofanya miamala ya kifedha mkoa wa Mwanza, mawakala wadogo na mawakala wakuu, lakini pia mashirika ya simu yote ambayo yanafanya kazi hapa mkoa wa Mwanza tumewaita. Lengo ni kwamba kuongelea swala zima la usalama katika maeneo yao, wawe salama, wasiwe na hofu ya kutendewa uhalifu. Sasa leo hapa tumewaeleza mambo mengi na wataalamu walikuwa wengi hapa, TCRA walikuwepo hapa. Kwa hiyo wameeleza mambo mengi tu, lakini sisi polisi tumewasisitizia kwamba wafunge CCTV kamera kwenye maeneo ya kazi, kwa sababu yanaturahisishia sisi kuwafikia wahalifu kwa urahisi pale wanapotendewa uhalifu. Kwa hiyo wametuelewa, hao watu wetu wametuelewa na wameahidi kwamba watafunga hizo CCTV kamera. Lakini pia tumewaomba na tumewaambia kwamba sasa hivi jeshi la polisi limesogeza huduma karibu sana kwa wananchi kule. Ndio maana kuna wakaguzi kata wapo kule na tumewaonyesha, wamewaona kwamba washirikiane nao katika kuzuia uhalifu. Jeshi la polisi limejikita sana kwenye kuzuia kuliko kupambana na uhalifu, kwa sababu kupambana ni gharama kubwa. Kwa hiyo sisi nguvu kubwa tumeweka kwenye kuzuia uhalifu. Ndio maana hawa wakaguzi kata ambao wana uwezo mkubwa, wana vyeo vikubwa, tumewapeleka kule ili waweze kuhudumia wananchi kwa urahisi. Kwa hiyo tumewaambia wale watu wapo kule watupe tu ushirikiano wa kutupa taarifa, na tumewapa namba za simu za kwetu. Wakiona kuna dalili zozote za kutendewa uhalifu, basi watoe taarifa, sisi tutawalinda.
Afande, kiufupi ni kwa nini mmeamua kukutana hili kundi?
Hili kundi, huu ni mwezi wa tano, tunaelekea mwezi wa sita. Huu mwezi wa tano wote na mwezi wa sita ni mwezi wa mavuno. Wananchi saizi wanavuna mazao yao, kwa hiyo vipato vya wananchi vitakuwa vikubwa. Kwa hiyo vile vile miamala itaongezeka, na kuongezeka kwa miamala manake inavutia wahalifu. Sasa sisi jeshi la polisi kama kawaida, kama nilivyosema awali kwamba kazi yetu sisi ni kuzuia uhalifu usitokee. Kwa hiyo tumeona tuwaite hawa, tuwape awareness, yani tuwape awareness jinsi ya kujilinda na kutokutendewa uhalifu.
Afande, nyie kama mkoa tunaona mmeanza na katikati ya mji, lakini pia tunajua tuna mawakala wengi pembezoni huko. Nini mikakati yenu kuhakikisha kwamba wote wanapata elimu hii kwa ajili ya mustakabali wa taifa?
Kimsingi huu mkutano wa leo ni wa kimkoa. Wilaya zote saba zimeitwa hapa, kata 191 wote wameitwa kuja hapa ili wapate hii elimu. Na ukiangalia humu ndani waliokuja kuna uwakilishi wa kila wilaya wako hapa. Kwa hiyo niwahakikishie tu ndugu mwandishi wa habari kwamba kadamnasi ulioiona hapa imewakilishwa na kila wilaya kutoka mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo elimu hii imefika huko, lakini pia tuliwaita wakaguzi kata wa wilaya zote saba wako hapa. Yaliyoongelewa hapa watayapeleka kwenye kata zao.
Kwa hiyo yaliyoongelewa hapa yataendelea, wale ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa, wakaguzi kata wataendelea kutoa elimu kwenye kata zao kwa mkoa mzima wa Mwanza.
Kwa hapa tulikuwa tunapokea maelekezo kutoka kwa niaba ya afande kamanda wa polisi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza. Maelekezo aliyotoa afande kamanda ni maelekezo halali kabisa ambayo inabidi kwenda kuyatekeleza, kwa sababu tumeona kwamba sasa hivi kumekuwepo na wimbi kubwa sana la utapeli kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo nini kifanyike? Afande kamanda ameamua kuwaita wadau wenyewe kabisa wanaohusika moja kwa moja. Lakini vile vile haya maelekezo hatuwezi kuyatimiza sisi peke yetu kama wakaguzi kata. Tunalo jukumu sasa la kwenda kusaidizana na hawa wenzetu ambao wako kwenye hiyo field, wako kule chini. Tunawaomba na tunawaomba sana kwamba waweze kutupa taarifa, kwa sababu hili zoezi linatoka moja kwa moja kwa hao watu wetu ambao wako kule chini. Haya mambo ambayo yanatokea kule chini kwa maana ya wizi kwa njia ya mtandao yanatokea kwa sababu ya kukosa taarifa. Sasa kama sisi wakaguzi kata ambao tuko kule chini, tunaomba hao watu wawe karibu yetu, mawakala wawe karibu yetu, ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba wanatupa taarifa moja kwa moja. Mkaguzi kata yupo ndani ya kata. Kwa hiyo hawa mawakala wote inabidi sisi tuwe ni familia yao. Mfano mdogo, wamesema hapa kwamba wanayo magrupu. Kwa hiyo sasa tunawataka wakaguzi wa kata waende katika haya hizi kata na kuweza kuwa katika yale magrupu ya hawa watu ambao ni mawakala. Tunawataka mawakala na tunawaomba mawakala waweze kumuadi kila mkaguzi kata wa kata ili kuweza kuwa katika hilo grupu. Atakuwa anafanya kitu ambacho kinaitwa doria ya kimtandao katika hilo grupu, kwa sababu walioko mle hawatambuani. Sasa doria ya kimtandao itafanyika katika hilo grupu na itaweza kumsaidia huyo mkaguzi kata kuweza kutoa taarifa kwa watu wanaohusika na kuweza kuzuia uhalifu kabla.